Anakulisha, ukitaka kitu wewe muitishe, na yeye chenye anataka ufanye nini?
Umuitishe.
Mfanye na yeye. Unaona? Hiyo sasa ndio nilionanga dunia ingine tena. Sikuwahi experience. Unaona? Ule dem sasa akanifunza hizo mambo za ulesbian, sijui niseme nini. Dem alikuwa ananishika, ananilamba, ananirusha vidole, ananifanyia nini. Mimi kujaribu kufanya hizo, nilimwambia tu nitakuja tu dogo. Like nilikuwa kakonde hivi. So akaniambia hii kitu ndio utavalia.
Ha. Waone hips.
Like tena hata mtu asione anakuja kupatana na mtoto. Unaona? So mimi nikafanya tu venye naambiwa. Kapiga tu picha, nafanya kupost. Ule mtu wa kwanza sitaisahau tulipatananga na yeye. Aliniulizanga juu alilipanga room, alilipa na simu mahali, akaniambia we enda nishalipa. Nikaenda nikapewa key, nikaingia. Sasa nimekuwa siko good in bed, sasa wacha mambo itendekee chini sasa. Acha nikuambie hao watu venye walinitenda. Mwingine kitu yake iko kwa mdomo, mwingine amenishika huku, mwingine ananinyonya, mwingine ananifanyia nini. Nakwambia nikitoka hapo hata sikuwa sijui niseme aje. But walinilipa. Hao watu nakumbukanga walinipeanga 79,000.
We. Lakini nao umegeuza kama chapati.
Massage akaniambia nataka nikuonyeshe venye nakuanga utashtuka. Nikamwambia hapana. Sitashtuka, si unajua unajikausha. Huwezi anza kutetemekea kwa wenyewe hivyo. So nikamwambia niko sawa. Nikammassage vizuri, nikammassage. Vile tu like ile kitu imeenda, nimemmassage, nimemmassage. Akaturn.
Oh. Hiyo ndio sasa shida ya massage.
Unaona? Ameturn like ameturn snake.
Ah, nilidhani ni ku So a warm welcome to today's episode of Bear Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. And life sometimes can be really hard, from a young girl innocently now working as a house help to now becoming a star wa hizi apps that people are engaging in and through to going to Saudi and back. I won't preempt on this story. I want us to listen ndio tuweze kujua how things transpired. Karibu sana. Hello, sasa.
Poa sana.
Hey, unakaa fiti.
Asante.
Sijui mtu ashakwambia wewe ni mrembo. So mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na mtu, watu nisikie stori zao, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na through your story mtu anajifunza, because na believe hata wewe umejifunza from it. So kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Okay, asanti. Kwa majina naitwa Deborah Nyambura. Nimezaliwa Kinangop, Magumu. Huko ndo pia nimelelewa. Nimesomea huko from primary mpaka form 3.
Okay. So Deborah, life imekuwaje growing up? Tupeleke tu through your journey yako ndio tuweze kuelewa.
Okay. Hapo kusoma kwetu ilikuwa ngumu kidogo. Sisi kwetu hatujajiweza sana. Hapo form 3 hapo tulikuja kupata mashida shida. Brother zangu wawili wadogo walipass on like same time. Unaona, so tulikuwa alafu pia walikuwa wanalazwa kidogo wanapass. So tulikuwa na hizo mabills. Plus pia place babangu alikuwa anafanya kazi hiyo time nayo sijui kama ni shetani ama ni nini, akafutwa kazi. So tulikuwa na mabills za hosi. Tena kuna sasa hizi zetu ma school fees, unajua kuna wenye wako nyuma yangu, alafu kuna mimi. Hiyo time nikaona maisha imekuwa ngumu. Nikaona tu nitafute kazi. Hapo ndo nilikuja kupatana na best yangu, akanielezea kazi ya house help.
Ilikuwanga Thika. Hapo sasa ndo nikaenda hiyo kazi.
Ukiwa how old?
Nilikuwanga form 3, I was 17 years. Hapo kwenda huko nilifanya fanya kidogo ambayo hiyo kazi it have, sijui niseme imeni cost juu place nilikuwa nafanya, nilipata after kukaa kidogo, like few months, ule mzee wa huko alikuwa ameanza kunichokoza, kunishikashika. Plus hiyo time sikuwahi fikiria, like sikukuanga na nimeingililia hiyo mambo ya mapenzi, unaona? So ilikuanga like, sijui niseme aje. Nilijaribu kuongea na ule mama.
Huyu boss, bibi yake sasa.
Mwenye ile nyumba sasa. Nikamwambia kuna venye bwana yako ananiguzaguza like kwa kitchen, sometimes kunifungia tu macho, kufanya nini. Huyo mama unajua, si niliona si wale wa mama anakuja na kuongelesha vizuri. So alikuwa ni yule mama, hiyo time nikimwambia alikaa ni kama ameassume. Akaitanga wale wa mama wa kanisa zao, like ni kama wamama wa chama, wakakujanga hapo ni kama wananiongelelea. Walikuwa like, wewe ni kama mchawi, hauwezi kuja kuniharibia nyumba sasa wewe, unaona? So nikisikia ile kitu nikajua wewe unajua ni shida imenileta huku. So hakuna kitu ingine kama hiyo nitawahi kuambia. So kutoka hapo like ule mzee akaendelea tu.
Akaendelea tu na hiyo tabia.
So kuna hii time pia walikuanga hao watu wanakaa kidogo wanapigana. Unajua hizo kwa manyumba hakukosangi hizo mavita. But yao ilikuanga ni kama like wanafanya leo kidogo wanafanya tena. So kuna hii time alikuwa anaenda ananiacha na watoto na mzee kwa nyumba. So kuna siku moja, Hapana, si hii wamefight, yeye anapotea.
Anaenda job. Oh, ile kuhepa.
Anaacha bwana na watoto kwa nyumba. Like sasa ni mimi nawaangalia. So kuna hii time usiku moja nakumbukanga ilikuanga kitu saa 8, saa 9. Time wamepigana akapotea. Ule bwana sijui alimgonga na nini juu alikuanga amefura macho. Akapigianga beshte yake, akamwambia kuja unipeleke hosi, wakampeleka hosi, like mabeshte wake. Time walirudi beshte yake aliniambianga, angalia huyu beshte yangu asifanye nini, asikufe. Na mimi hiyo time nilikuwa mdogo. Nikafikiria, I was like, okay, ni sawa juu ni boss wangu nitamwangalia, but ile time wale mabeshte wake walienda, ye aliniita kwa bedroom yake.
Kai.
So venye aliniita akaniambia, we utalala hapa kwa hii kitanda, uniangalie hapa ndio itakuwa at least kwako, nisifanye nini, nisikufe. Nikamwambia hapana, hii kitanda ni yenyu, sifai kulalia tena, mi ni msichana wa kazi. So venye nilimwambia hivyo akaniambia hapana. Alafu alianza kuniambia unajua ile time niliendanga huko, I was like nilikuwa naongea, so niliwaambia kwetu kuna hii mashida, mbona juu aliniuliza mbona umekuja kuajiriwa na uko msichana mdogo bado uko shule. So alikuwa anajuanga hiyo mashida za kwetu. Akaniambia hapana, najua mashida za kwenyu. Siwezi fanya kitu mbaya, siwezi kufanyia kitu mbaya.
Mbaya.
After kung'ang'ana sana kujitetea, mi nikaona tu acha tu nilale hapa juu si ati ni kitu anataka. Ameniambia tu nilale wapi? Nilale hapo. Mi nikalala hapo. So acha nikwambie hiyo usiku mzee alikuwa ameumia, lakini hiyo usiku alilala na mimi.
Uwe.
Like tulishiriki, sijui niseme aje. Hiyo time nilikuanga virgin. Hizi mambo sikuwa Sikuwa najua.
Huko unajua.
Then huyu mzee hakutumia protection. Niko like guy, unajua venye ilikuwa like hiyo morning kwanza nakumbuka niliamkanga kufua masheets za damu yangu mimi. Mimi ndo nafanya kazi, siwezi ambia huyu mama na yeye ni kama hataki kunisikiza. Unaona?
Yeah.
So ikakuwa niko tu na hard time but singeambia ule mama. So ule mama next day alirudi. After kurudi, maisha ikaendelea tu.
Like ikaendelea tu ni kama normal. So ule mzee ilikaa ile kitu ni kama mazoea.
Akaanza sasa repeatedly.
So kuna hii time mama alikuwa anaenda job, wakishatokanisha mzee anarudi, anaendelea kufanya yani ile kitu ilikaa ni kama pia like ilifika pia mahali nikaacha ile kuogopa.
Oh, at this point sasa woga imeisha.
But there is this time kukaa kidogo, like after some time kukaa kidogo nikapatwa na hizi mafever.
Fever.
Like kutapika, unasikia sijui unafanya nini.
Oh.
Hizo maarufu nakumbukanga nilikuwa napika chai asubuhi.
Kitunguu ikaanza kusikika.
Sasa huyu mama akaniambia hapana, wewe nafaa nikupeleke wapi? Nikupeleke hosi. Mama akanichukua akanipeleka hosi. So venye alinipeleka hosi, tukapata niko na ball.
Oh.
But nilimwambia hiyo nilikuja nayo. Unajua nilimwambia hivyo kwa nini? Ile wakati ya kwanza hakunisikiza. Na pia angejua ni ya ule mzee, sijui ingekuwa aje. Unaona? So vile ule mama alisikia sio ya kwake, nikarudi bado wapi? Kazi.
Kazi.
Nikaendelea. After like nilikaa kidogo, sijui ilikuwa kitu 6 months. Ndo nilikaa. After kukaa kidogo.
Uling'ang'ana na pregnancy na kazi.
Plus pia hii kitu ule mzee ako like mama ashajua, hata kama hajajua ni yake, like ule mzee anafanya ile kitu like anarudi like kila time. We, acha nikwambie, kuna siku sijui ni kama mzee hiyo siku alikuwa amelewa, ni kama walikuwanga wameenda kaparty mahali juu alikujanga na nyama hizi mamutura, nyama choma, unaona?
Yeah.
Hiyo time I think alikuwa amelewa sana kabisa, juu mama si tulikuwa tumeshalala, but mama alikuwanga sitting, unaona? So mzee venye alikuja alichukua kamutura kidogo, ni kama alinigawia, akaniletea zangu. Zingine akaacha wapi? Sitting. Na pia mama ako wapi?
Sitting.
Ako sitting. So venye alikuja, alikuja direct kwa room yangu, kaniambia fanya hivi, Nyambu shika.
Kai.
Najua ni mlevi. Mama na yeye si akamfuata.
Anapeleka wapi?
Akakuja akauliza, kwa hivyo hizi mambo ndo zinafanyika huku? Hii imekuwa ni kama kitu ndo aliniuliza, Nyambu, kumbe hii mimba ni ya huyu mzee wangu. Nikamwambia hapana, si yake. Nakwambia hiyo usiku ndo nilifukuzwa.
Usiku.
Na ilikuwa like kitu saa 9. Shida ya tena mahali nilikuwa nafanya hiyo nyumba, sikuwa najuana na watu wa nje. So hakuna venye ningetoka ati nimerushiwa manguo nje, nitoke niende kwa rafiki Rafiki yake ama rafiki yangu.
yake.
Unaona? We, hata nikwambie huyo mzee venye hata hiyo ulevi sijui ilinisaidia juu alifanya nini. Hiyo alinichukulia hizo manguo. Kaniambia unajua aje, aliambia huyo mama, unajua tunafanya aje? Nyambu analala kwa gari.
Wambu analala kwa gari. Alikudefend.
Akasema, wewe unajua kwao ni wapi? Ni huko mbali hivyo, alafu unamfukuza saa hizi usiku. Kwani unataka aende wapi? So mzee akanichukua tukaenda, tulilala kwa gari in fact.
Na yeye?
Hangeniacha kwa gari.
Wow, ehe.
Alafu kitu inakuanga funny ni nashindangwa ile asubuhi, unaona ulevi imeisha, but anakumbuka zile vitu Za usiku.
za usiku.
Hiyo kwa gari bado tulishiriki.
Kai.
Nikwambie. So
huyu mzee, basi kitu moja na notice, huyu mzee alikuwa anakupenda. Haikuwa kukutumia.
Hakuwa ananipenda. Mi si kunipenda, hiyo ni kunitumia.
Alikuwa anakutumia. Kama alisimama na wewe akasema aende, akaenda kulala na wewe kwa gari, anyway tuendelee.
So unaona hiyo asubuhi after kufanya hiyo kitendo, akaniambia na kutafutia kanyumba. Sasa hapa ndio nilikuja kujua huyu mzee hakuwa ananipenda, alikuwa ananitumia. Aliniambia tunatafuta kanyumba na akanitafutia kanyumba, akanilipia kanyumba, akanibuyia ka mattress, two beddings na tu vitu tudogo tu twa kupikia. Unajua after kulipa hiyo nyumba, kunibuyia hizo vitu, alinipea 200.
Ati 200?
Mm.
200 ya kufanyia nini?
200, amenipia 200, si ati nikule. Ameniambia nafaa nianze maisha na hiyo 200. Sasa niambie 200, hata kama ni wewe utaanza aje maisha?
200 hata siku hizi inafanya nini?
Acha nikwambie, unaona hiyo time hata sikuwa nakula. Niko na stress.
You are pregnant?
Nimejua niko na mimba.
Una kazi?
Mimi mwenyewe hiyo wakati guy sikuwa najua mtu anakaanga hivi, unafaa kufanya hivi. Bado nilikuwa mdogo, singesema kwetu niko na mimba. Unaona?
Yeah.
So ilikuwa like, but nilikuwa najipea tu nguvu. Nikakaa kidogo like few days, 2 to 3 days, nikasema we acha nianze tu maisha. Nikaenda kwa soko. Kwa soko nikaenda nikaongea na mama mmoja, alikuwanga anauza melon.
Melon.
Nikamwambia mimi mashida zangu, unaona nimeachwa, sina kitu. Huyo mama, Mungu ambariki. Akanipeanga, nikamwambia nisaidie na hii bucket yako, niko na pesa ya melon but pesa ya bucket sina. Unaona? Nikamwambia nisaidie tu na hii bucket yako, niende nifanye nini? Nizungushe melon. Mimi nitakurudishia nini yako, basket yako tu hapa na sitakosa. Ule mama aliniambia, jua unakaa msichana wangu na mimi nakuelewa, nitakupea. Hapo ndo nilianza kuuza melon. Ule mama alinikatianga melon, niko nauza 10 10. After kumaliza namletea nini yake. Kukaa like nilizungusha na nilikuwa nauza hiyo time, nilikuwa kadogo, ni kama watu walikuwa wananihurumia. So,
Wanakuhurumia kasichana kandogo kako kazi, so wanakula tu.
So ikakaa like kukakuja hii nini ya baridi.
Hii msimu ya baridi.
Unaona hiyo msimu ya baridi matunda ni ngumu watu kukula.
Very hard.
Acha nikwambie, kuna siku ile time nili give up, ni ile time nilikaanga mahali like nilizunguka. Ikabidi nikae kwa unfinished building, nikakula hizo melon zote.
At least ujirudishie.
Sasa nijirudishie. Imagine nilizikula, like, I was like guys, sitaki watu waone sijauza.
Unataka at least watu waone umeuza, so you have to eat them, watu waone ndoo iko empty.
Watu waone iko empty. Plus pia ukiwa iko empty unaendanga na ile courage ya watu wanaona nimeuza hata kama hujauza. Hapo ndo nilikatia hiyo story ya melon.
Ukasema hauzi anymore.
Nikarudishia ule mama nini yake, nikamwambia acha kwanza nifikirie kitu. Kutoka hapo nikachukua nini mayai.
Okay. Huku give up na biashara.
Ile boiled. Siku give up. Nikaanza kuzungusha.
Kugongea watu sasa mayai.
Nikazungusha, nikazungusha, nikazungusha. Sijui watu ni walinizoea ama kulienda aje. Tena ikakosa kukuliwa. Hiyo ile time sasa nilikuja ku give up. Zilikuwanga zimekaa siku kama 3. Siku ya tatu nikasema hey, wacha nikae chini. Nakumbukanga ile nilikulanga melon, wacha nikae chini nianze kukula mayai. Mayai hata sikumaliza hata 3.
Ai, mayai ni ngumu. Haiwezi. Ni ngumu kule mingi.
Sasa hapo nikaona hiyo kitu imenilemea kabisa. Kabisa. Unaona place nilikuwanga nafanya kazi, nilikuwanga na rafiki yangu mwingine alikuwanga hapo. Tulikuwa tunaonana nikitokea kwenda church. So huyo best yangu nikampigia nikamwambia, wewe unajua kuko hivi na hivi. Akaniambia wewe jipange. Ukijipanga utafanya nini? Utaniambia. So si unaona nimeacha na iki nimekaa. Sijui ni Mungu ama ni shetani, ule mzee akarudi. Ule mzee sasa mwenye ile nyumba. Time alirudi alikuja ni kama kuniambia pole. Oh, sijui mambo itakuwa sawa. Kuniambia hivyo, sijui ni kama bibi yake na yeye alikuwa nyuma.
Au.
Mimi hiyo time mashida zilikuwa zinanifuatanisha hivi. Yaani hakuna place ilikuwa inanifavor. So venye tulikuwa tunaongea kidogo, ndio huyo mama anaingia. Mama akasema, I know hizi vitu zote uko nazo, saa hizo unasema vitu ni mattress tu vitu twa kunini. Huyo mama hata hakukuanga na huruma. But I think alikuwa anataka tu nirudi kwetu. Huyo mama alibebanga hizo vitu zangu zote.
Tule tu vitu ulikuwa umenunuliwa
Uto tu vitu tena bwana alikuwa amesimama hapo.
na Tonye ulikuwa umejinunulia hata.
Hata siwezi sema nilikuwa nimejinunulia.
Haukuwa umefika ile level at least unaongeza vitu.
Hii unaona hizi pesa za nini plus uko na hii sijui mimba inakuanga aje. Una dhokuma 300, unakula karibu 200, una save 100 juu ya nyumba. Unaona? So hata sikufikisha huko ya kujinunulia tu vitu. So ule mama akachukua hizo vitu. Kuchukua vitu, najua mimi nilibaki na manguo zangu peke yangu. Zingine hata alikanyangililia huko kwa matope.
Kai.
Hiyo time sitawahi sahau. Nilipigianga tu ule beshte yangu nikamwambia, unajua sasa nimebebewa kila kitu, nataka sasa unisaidie.
Hauna hata mahali kwa kwenda.
Like sina hata otherwise. Unaona?
Yeah.
Hiyo time maisha ilikuwanga ngumu hata kuliko ya leo.
Saa hiyo uko na mimba tu.
Mimba bado iko.
Hai.
Mimba bado iko. Unajua hizi vitu unajaribu, sijawahi jaribu kazi za nje. Unaona? So mi nikizungusha melon, I think hata maybe ningeendelea kuuza unajua nilikuwa na give up haraka. Like nimekosa leo naachana na hiyo. So hiyo kitu ilikuwa inakaa ngumu sana kwangu. Unaona? So hiyo time bado ilikuwanga nilikuwa nafanya fanya but time kidogo. Unaona? Sasa ule best yangu time nilimpigianga akaniambia fanya hivi, chukua vitu ukuje kwangu. Mi hata sikukaa sana. Juu hata nilikuwa nashindwa hii nyumba nitalipa na nini? Sina. Hata niseme nilale hapa, nitalalia nini? Ama nitakaa aje? Unaona? So mi nikachukua manguo zangu nikaenda kwa ule beshte yangu. Ule beshte yangu na yeye kupatana na yeye. Kwa hivyo si ati ni venye nilikuwa namfikiria. Ule dem alikuwanga lesbian.
Ui.
So mi nafikiria naenda kupatana na mtu anieke like tunashare nyumba, anifunze kazi. In fact unaona ile time ya kwanza tulipatana aliniulizanga wewe ni kabila gani? Juu hakuwahi niuliza, tulikuwa tunaongea tu like Kiswahili, unaona? Alikuwanga Mkamba. Tu alinisaidianga. Nilimwambianga mimi ni Mkikuyu. Unajua aliniambia aje? Nyinyi Wakikuyu mnakuanga wajinga. Uko na supermarket na hata uwezi nini. Nikamuulizanga aje? Hii supermarket si uniambie ni gani pia niende ni apply hata kama sija qualify. Nitajaribu tu.
Hata kama tu masomo ni kidogo.
Nitajaribu tu ile yangu yote. Dem akaniambia wewe usijali, nitakuonyesha hiyo supermarket. Si nikakaa. Kukaa kidogo ndo naona mademu wengine wanakuja wanaingia kwa nyumba. Like wanafanya vituko. Alafu ule dem aliniambia, alinileteanga msichana atakuwa ananiprovidea. Unaona? Akaniambia huyu msichana ndo atakuwa anakulisha, ukitaka kitu wewe muitishe. Na yeye chenye anataka ufanye nini?
Umuitishe.
Mfanye na yeye. Unaona? Hiyo sasa ndio nilionanga dunia ingine tena. Sikuwahi experience. Unaona? Ule dem sasa akanifunza hizo mambo za ulesbian, sijui niseme nini. Dem alikuwa ananishika, ananilamba, ananirusha vidole, ananifanyia nini. Mimi kujaribu kufanya hizo, nilimwambia tu nitakuja tu kuzoea. At least walikuwa wananipea time. So kukaa kidogo, nikaambia ule dem mimi, hiyo ni ngumu sana.
Ni ngumu.
So fanya hivi, nionyeshe ile supermarket, mimi nitafanya. Kaniambia sawa. Ule dem supermarket alikuwa anasema si ati ni hizi tunaelewa. Ilikuwanga hizi mambo za hookups.
Oh. Tuendelee.
Saa hizo at least nilikuwa na kasimu. Akaniambia tuka download na yeye hii Tinder app na Chatbit. Unaona? Na pia mostly alikuwanga na wale watu, ye mwenyewe ni kama alikuwa anapata pesa kuconnect watu. Unaona? So hii ya Tinder, ule mtu wa kwanza nilimeet, hiyo nilikuwanga natuma status tu, like naeka status. Na sijui venye alikuwa anafanya location tu nini, unapata customers haraka haraka, unaona?
Una change location pale kwa app una indicate uko a different place.
Tena hao watu, unajua hiyo time nilikuwanga mdogo. Alafu huyu dem alikuwa anatumianga hizi panty ziko na hips, ziko na tunyashi. Mimi nilikuwanga mdogo, like nilikuwa kakonde hivi. So akaniambia hii kitu ndio utavalia.
Ha.
Waone hips.
Like tena hata mtu asione anakuja kupatana na mtoto. Unaona? So mimi nikafanya tu venye naambiwa, kapiga tu picha, nafanya kupost. Ule mtu wa kwanza sitaisahau, tulipatananga na yeye. Aliniulizanga juu alilipanga room, alilipa na simu mahali, akaniambia we enda nishalipa. Nikaenda nikapewa key, nikaingia, akakuja. Aye, ile time alifika aliniulizanga zile matako nilikuwa naona kwa simu kwani ziko wapi?
Ehe.
Hmm?
Okay.
Hiyo kitu guys, sitawahi sahau. Nikamwambia mimi hizo ni picha zile za zamani, si unajua vile life iko, unaenda ukichange na nini, so nimekonda.
Umeslim, eh.
Nikamwambia utaelewa tu. Kaniambia sawa, nimeelewa. Unaona, hiyo sasa ikapita, hiyo ni ya Tinder. Ile kitu ile sasa ingine ilinionyesha mambo ni hii yenye nilikuwa na connectiwa na huyu beshte yangu, hii ya live sasa. Alikuwa anaongea na watu ye mwenyewe wanakuja kumeet, like anani connect. Unaona? So kuna hawa watu tulikuanga tu like first tuliendanga tulijaribingi kufanya like ni kwenda kwa bar
Unapatana na Wasee.
aje? Eh, like unaenda tu unasimama ni kama unajiuza. Unaona? Hapo ndo nikapatana na tena customer mwingine. Unaona? Hapo hiyo time tukipatana mara ya kwanza, ule dem alikuwa ameniambia nianze kusema najiuza na 1500. Unaona? Ule customer wa kwanza nilipatana na yeye aliniambianga hapana. Na kupatia 3000 na kulipa 3000.
Double double.
Hiyo ni double. Unaona? So hapo ndo nikakaa chini nikasema, kumbe naweza ambianga mtu ni 3000, so I'm worth this. So ule customer mwingine tulipatananga na yeye nikamwambianga ile 3000 ya ule mwingine, so hata haku complain. So hiyo nini yangu nilikuwa nawaambia ni 3 3000.
Thousand.
Acha nikwambie kuna watu walinitenda. Kuna huyu customer nilipewa alikuanga sijui alikuanga kabila gani. Huyo mtu alikuanga na kitu kubwa. Hmm? Huyo mzee tena hakukuanga peke yake. Unajua tulienda kwa room but tulikaa kidogo mahali like hii kunywa two drinks kidogo, but hiyo time sikuwa najua pombe. Nilikuwa like nikisha kunywa huu tukagwana na kamoja, mi ni hivyo nishalewa. He, hacha nikwambie, unaenda na mtu kufika kwa room unapata wengine wawili wanakuwa watatu.
Watu Wanaume wengine wawili.
Ile siku sitawahi sahau ni hiyo time. Hao watatu ni kama walinifuliza. Unajua nililipwa 3000 ile inafaa kulipwa kwa mtu mmoja. Na saa hizo watu Na umependuliwa.
Na ulienda na wote.
Ukiwapata huko unajua hiyo ndio si tena hiyo ndio kazi yako. Unaona? So hiyo ya experience ya hiyo ilikuwa tena mbaya sana. Unaenda home like umetumika na watu watatu like Hauna pesa, uko tu na ile 3000 ya ile mmoja.
Na huna pesa.
Tena unauliza, si hata mngeniongezea hata pesa, si we utoe kidogo na we utoe tena kidogo. Alafu ukiwa kwa hiyo kazi ile matusi unachukuanga kwa hao watu hata unashindwa gai.
Ni pesa, pesa iko lakini ni pesa ya madharau.
Tena yenyewe pesa hata isaidii mtu. Unaona? Haisaidii hata kidogo. He, acha nikwambie, hiyo time ni kama mashida zilikuwa zinanifuata hivi, sijui niseme ni nini. So kuna hawa watu tena, kuna huyu msee nilipatana na yeye alikuwa na pesa kabisa. Huyu msee kupatana na yeye tuliendanga kwa nini yake, bar yake. Ilikuwanga bar and restaurant. So kwenda kupatana na yeye alikuwa ni yule mtu anakunywa hizi mapombe kali kali, anavuta manini, like anatumia tu kila kitu. Acha nikwambie, tulikula, tukakunywa, tukaenda kwa room. Unaona kwenda kwa room, si, niko na mmoja. Nilipata wengine wangapi?
Sita.
Wengine sita.
Kai.
Hiyo time mimba yangu nakumbukanga, but kuna vitu naonanga siku si niningi vizuri juu.
Hiyo depression venye ilinishika, akili yangu sijui venye nilienda. Acha nikwambie, hao wazee nilipatanga wakiwa sasa walishakuwa 7 plus huyu venye tumeingia na yeye ana lock mlango. So hakuna venye utapotea. Najua mi nilisimama hapo nikawauliza aje, kwani sasa mnataka kunitoa kafara ama ni nini?
Ah, wote ni wa nini?
Alafu wanakunywa hapo, wanavuta hizo
Mavitu.
Mavitu like kumejaa moshi. He, mi niko tu hapa, hata kale kagwarana nilikuwa nimekunywa kakashuka.
E, zitashuka. Kwa hiyo Situation zitashuka.
Kakashuka kabisa. Nimekaa tu hivi kwa kona ya ukuta. Wakaniambia ebu join hapa. Nikaona hawa watu maybe si wabaya. Nikasema aje, acha pia mi ni join, time ya kafara ikifika nisisikie hiyo uchungu. Alafu pombe walikuwa nakunywa ni hizi kalikali na mi sijazoea, unaona? So mi nikaenda nikakunywa, nikakunywa, ikafika time ya kuambiwa sasa. Ikaanza maneno. Mzee wa kwanza aliniuliza, "Are you good in bed?" Nikamwambia hapana. Unajua nilisema hapana kwa nini? Ningesema, akili yangu dogo iliniambia ningesema yes, nitaambiwa nifanye nini? Enda kwa kitanda.
Panda kwa bed.
So mi nikasema hapana. Kumbe hapo haikukuwa mwisho. Ule mzee aliniambia shukisha hiyo mattress basi. Unaona? Tukashika mattress tukaweka chini. Sasa nimekuwa siko good in bed, sasa wacha mambo itendekee chini sasa. Acha nikuambie, hao watu venye walinitenda. Mwingine kitu yake iko kwa mdomo, mwingine amenishika huku, mwingine ananinyonya, mwingine ananifanyia nini. Nakwambia nikitoka hapo hata sikuwa sijui niseme aje. But walinilipa. Hao watu nakumbukanga walinipeanga 79,000.
We. Lakini nao umegeuza kama chapati.
Unaona hiyo unasema kugeuzwa. Mwingine stingo yake ni ile, ingine geuka hivi, ingine geuka hivi. Uzuri hawakufanya simu tu. Hiyo ndio tu nilisema Mungu asante.
Hiyo ndio Hata karibu nikuulize because sasa hiyo ndo ingekuwa mbaya.
Hiyo sasa ndo ingekuwa sasa hapo hata ndio nilikuwa naomba sana. Si kuwahi patana
Mungu alikusikia.
Kwa wale watu wote nilishaipatana na wao, hakuna mtu alikuwa anataka simu tu like kwangu. Hao watu walinitenda. Alafu unajua time walikuwa wanatoka like, si unajua uko tu yes, ulikula na ulikunywa hata pombe zilishuka. Sasa ni uchungu inakuuma sasa. Juu hawa watu tena walikuwa wakubwa wakubwa, hizi vitu size si moja, Mtu ako na stingo yake.
Size ni tofauti.
He. Mi venye walinifanyia time walikuwa wanatoka, mimi nilijaribu kuamka nifunge mlango, waliniambia amka ufunge mlango. Kujaribu kuamka siwezi, waliniambia wewe acha hapo umelala kama kiwete.
Kai.
Acha nikwambie, ile time nilikuwa najaribu hivi kuamka, makojo kutoka ilikuwa inatoka, haikukwanga na nini. Ile time unasikia ati naenda nasikia kwenda kupupu, Haina nini, yani haina break.
Kususu kupu.
Kidogo tu hivi imeshatoka.
Kwa hivyo hata hii 79,000 imekuja but ni ya hosi sasa.
Acha nikwambie hii 79,000 unaona venye Nimependuliwa penduliwa, pia nini ya mtoto imefunguka, na hiyo time nilikuwanga nimebakisha 2 weeks, kama 2 weeks.
Ngoja. Ngoja, ngoja Nyambu. You are still pregnant na hizi vitu zote.
Hiyo time hizo
Hai. We.
Ilikuwanga imebakisha kama kitu 2 weeks. Nakumbukanga kitu 2 weeks juu hii wiki time nimeenda hosi, ule daktari alinifunganga na ilikuwa uchungu juu alikuwa anarusha tuchuma huko ndani, akanifunga hiyo nini ni cervix, akafunga, akanipeanga dawa. So acha nikwambie, unaona kwa hii 79,000 nilitumia kuenda kufungwa, kuoshwa, kupewa hizo madawa na tena Pampers. More than a week nilitumianga Pampers. So hizo pesa hata hazikunisaidia. Hapo sasa ndo nilikuja kuachana na hiyo sasa.
Uliona itakuua.
Plus pia ule beshte yangu vile nilimwambia niko after kutoka hosi, na pia yeye aliniangalia juu unajua hakuna venye ningemuogopa. So kuna ile mpaka time alikuwa ananiosha.
Unaona? So akaniambia utafanya hivi, achana na gani hii sasa imekukataa. Na unaona wale watu ni ali ni connect na huyo mzee. So akaniambia we gojea ufanye nini, gojea uzae. Kishazaa mambo Uingie sasa kazi, mambo itakuwa iko sawa.
Urudie kazi.
Mimi si nikagojea wale mabeshte wangu hao sasa ma lesbian, kama walikuwa wananifanyia tu vituko twao, walikuwa wananibaia manguo za mtoto na pia waliniangalia hiyo season ya kwenda kuzaa, au ndo waliniangalia. Kukaa kidogo, like few months, ilikuwa kitu 3 months, nikarudi kwa soko kuuza zile melon. Unaona? Nikajaribu tena.
Uliona hii zile kazi tu ndio genuine at least.
Hata nikwambie, hata maisha ya ile mashida ikikufuata ni kama unarudianga ile kitu tu moja moja. Nilienda kwa melon nikaona haifanyi tena, nikarudi kwa hookups.
Haya.
Unaona? Haya, in that season ya hizo ma hookups, time ya nini ya mtoto, nilikuja kupatana na watu at least wazuri wazuri kidogo. Hii time na like sikuwa nimekaa sana. Hao watu walini favor, sikuwahi patana na watu like hao wengi sana. But kuna hii time, acha nikwambie, ilikuwa hata one year haikuwa imeisha. Nikapatana na mtu mwingine tena bado. Walikuanga tena wangapi? Watatu. Nikaona story inajirudia sasa.
Na sasa ngoja kabla tuendelee, unaongea na mtu mmoja, lakini ukifika mahali location
Like, tunaongea hawa watu walikuwa wanajipanga like wengine wako kwa room wanakunywa, like wanakula vitu zao huko, sisi tuko huku chini. Unaona? Tukishamaliza vitu zetu, si unafikiria mnaenda kwa room mkiwa wawili tu, unapata kuna wengine tena. Tena uko like, guy, hii room tumeingia ni hiyo ama tumekosea? Ule mzee anakuambia ni hiyo. Unaona? So hiyo time tena nikaona ikiwa ngumu. Unajua ile time niliendanga kuzaa, sijui kama ni mimi ama ni watu wote, nasikianga watu wako na kila mtu ako na nini yake. Mimi nilikatwa. So mahali nilikatwa, hao watu walinitoanisha tena.
Juu hata iko imepona.
Hiyo Hata iko imepona. Unaona? Tena nimetoanishwa.
Tena wakulipe urudi hosi.
Tena wanilipe nifanye nini? Ni hata sikurudi. Hiyo kitu ilikuwa uchungu sana. So nikasema sitarudi, lakini ilirudi. Ilirudi yenyewe. Ilirudi tu yenyewe. Unaona?
Nilijirudisha.
Sasa hapo sasa ndo nikaingilia kuna hii chatbit. Tukasema wacha tufanye hizi za live. Unaona, unaenda ni kama unanyonga, ni kama kunyonga like kwa video. Unaona? Unachukua video, una nini?
OnlyFans.
Okay.
Si OnlyFans, ni unatoana na wao tu kwa hizo apps.
Hiyo chatbit. Mostly tulikuwa tunaenda live. Unaona? Unaenda unanyonga vizuri live. Unaona? Unapata customer. Customer na una nini? In fact uzuri ya chatbit ilikuanga mkisha nini kupea mtu namba tulikuwa tunawalipishanga 3000. Unaona? So ukipata customer huko unajua ni customer hamtasumbuana.
For how long?
Ilikuanga si unajua nini hizi za haiwezi enda more than ni 15 minutes ama ni nini?
15 minutes 3000 Nyambu.
Si unajua kuna hii video like si tulikuwa tunauza na video. Unaona? Hauwezi fanyia ati mtu umeguzaguza kidogo mtumie na akulipe. Haiwezi. Unaona? Ina take time, unaona? Mostly by the way walikuwa wanalipa. Walikuwa wanalipa juu haikukuanga ile 3000. Ilikuwanga 3000 na kitu, mostly 4000 na kitu ama lakini ile ya live, ile mnafanya mkiwa live. Unaona kwanza hiyo tulikuwa tuna act hiyo ya lesbian. He, ilikuwa inatupia do sana. Kutoka kwa hiyo live ulikuwa unapata ni kama uko na 10,000, 12,000. Unaona? Like kila mtu yake. Unaona? So hiyo kitu ilikuanga na pesa. Hiyo sasa ingine, hiyo ndo tuka take time nayo. Ku take time nayo ndo ikafika tena mahali hiyo kitu ilikuwa ina hang hang. Hiyo app. Unaona? Tukarudia tena ile kitu. Maisha ni kama ichoshi.
Mnarudi, mna revolve around story moja.
Ule nikapatananga na huyu mzee mwenye kuna nikakujanga kufikiria kwenda majuu.
Unaona? Kuna hii story ya oh, ukienda Saudi kuna pesa, hakuna kuteseka kama huko Kenya. Si unaona hiyo mkishikana wasichana ama ka group venye mnaanzanga kunini hivyo. So nikasema wacha nitafute pesa ya nini? Ya passport.
Ya kwenda
Na niingie hizi mashule nifanye nini? Niende majuu. So hiyo time kitambo tu ya mtoto ndo achike nini iishe, nilikuwa naenda shule kidogo, narudi nafanya hizo mahookups zangu vizuri. Kuna mzee, huyu mzee tulipatananga na huyo mzee sitawahi msahau. Huyo mzee alinitenda. Huyo mzee tulipatananga na yeye alikuanga na mabeshte hawana pesa. Yeye ndo alikuwa na pesa. Sasa I think ile time tulipatananga na yeye, nilikuwa in fact huyo mzee ndo alikuanga ameniambia, unaona hizo pesa za passport unataka, mi ndo nakutafutia. Mimi ndio nakupea. Unaona? Acha nikuambie, huyu mzee venye nilienda kupatana naye, si tukakunywa vizuri, tukakula vizuri. Mabeshte wake ni yeye analipa bill. Hao mabeshte hawana pesa. Hata sijui walikuwa wanakaaje, but yeye alikuanga mtu ako na doo msafi vizuri, unaona? Yeye acha nikuambie, alienda akanikula, nikakuliwa na mabeshte wake.
Haya. We.
Hiyo sasa ndo nikasema gai, mimi hata hii passport, hata kama hii ni passport, hiyo pesa haikunipea hiyo, hata passport haikunisaidia. Unaona? Like hizi pesa za kutafutililia na hiyo kujiuza, hiyo pesa hata isaidii. Unakula, unavaa, unapakia mafuta, hakuna kitu ingine inakusaidia nayo. Unaona?
Yeah.
So time ikafika like 2 years ikaisha na kitu.
Ulipata tu hiyo pesa?
Like pesa,
Hiyo pesa ya passport ilijaa.
Pesa ilijaa. Na nikapata passport. So hiyo time mtoto akishakuwa mkubwa, hiyo na kumwachisha kunyonya, nikasema nimpeleke home. Unaona?
Yeah.
Nikampeleka home kwa madhe. Nikamwambia mi madhe nafanya nini? Nafikiria niende majuu. Unaona? Madhe akaniambia haina shida, kama hiyo ndo umeona mzuri, wewe fanya nini? Wewe jipange.
Enda tu.
Si mtoto nimeacha home. Si nimerudi kwa hao mademu. Hatukukaa sana. Hata kama zile vitu bado zilikuwa zinaendelea. Kwanza hiyo time wakijua ati unaenda majuu. Hey.
Hookups haziishi.
Kabisa. So ikafika time tukaenda, si nilikuwa nishasoma. After hiyo one year ya mtoto niliingianga shule, nilikuwa nasoma kidogo na kuja naendelea na vitu zangu. So nilikuwa nishasoma, niko na passport na walikuwa wameshaniapplyia kwenda. So ikafika time nikaenda. Unaona? Time ya kwenda ilikuwanga mzuri. Hey, hizo picha nazikumbukanga hata sijawahi zitupa.
Za airport.
Zinakuanga like guy, hizo siwezi sahau. Acha nikwambie kwenda mamiezi za kwanza zilikuwanga mzuri. Hiyo unakaribishwa, unapewa majina, karibu ukuwe Muislamu. Unaona? So hiyo nyumba time ya kwanza kwanza hizo za miezi za kwanza ilikuwanga mzuri. Nilikuwa nafanya kazi vizuri za nyumba. Nilikuwa nimeambiwa kazi yangu ilikuwa nikishamaliza kufanya kazi za nyumba na massage kila mtu
Tiku massage.
Mwenye ako kwa nyumba. Unaona? But sijui kama ni mimi nilikosea. Time ya kwanza nikienda, mimi kitambo nilikuwa nimesomea massage. Unaona? So waliniuliza ni course gani uko nayo ingine? Nikawambia nimesomea driving na pia niko na nini ya massage nimesomea. Unaona? So wakaniambia after kufanya hii kazi utakuwa una massage kila mtu mwenye ako kwa nyumba, hatutakuwa tunalipa kwenda nje massage na tuko na wewe kwa nyumba na tunakulipa. Si unaona? Hata hawakuongea kuhusu ati kuniongezea kama mshahara. So hizi nini za kwanza kwanza nilikuwa nawafanyia vizuri. Things was like zilikuwanga mzuri kila kitu, kufanyia watu massage, wanafurahia vizuri. After kukaa kidogo, acha nikuambie vitu zikakuja kugeuka. Nakumbukanga kuna hii usiku jioni, ilikuwanga jioni. Jioni niliendanga after kumaliza kazi. Nikaenda kumassage mtoto wa boss wangu.
Una massage hadi watoto Nyambu?
Eh.
Hiyo nyumba Una masaji huyo mama, mzee, msichana wake na mzee wake, yani wale watu wote wako huko.
Mwarabu naye. Everybody.
Sasa uzuri hiyo nyumba haikukuanga na watu wengi. So huyo msichana nikaenda kummasaji. Tulikuanga tunaongea like vizuri kabisa, nilikuwa nishajua Kiarabu kidogo. So kuna venye aliniambianga leo nataka tujuane. Like unijue venye niko juu tushakuwa friends. Like hakuna kitu yenye atanificha sasa. Ni kama walikuwa wameshaongea wakiwa familia. So mimi nikaendelea tu na massage, akaniambia nataka nikuonyeshe venye nakuanga utashtuka. Nikamwambia hapana. Sitashtuka, si unajua unajikausha. Huwezi anza kutetemekea kwa wenyewe hivyo. So nikamwambia niko sawa. Nikammasaji vizuri, nikammasaji. Vile tu like ile kitu imeenda, nimemmasaji, akaturn.
Oh. Hiyo ndio sasa shida ya massage.
Unaona? Ameturn like ameturn snake.
Ah, nilidhani ni kuturn ya mwili.
Hapana, aliniambia hata mimi atabadilika. Ile time aliniambia atabadilika, nilidhania ni zile mambo zetu za Kenya za lesbian. Unaona? So nikasema huyu hata akigeuka, ile kitu nilifunzwa kidogo. Unaona? So haitanishtua. Msichana aligeuka, alikuwanga
Alikuwa msichana.
Alikuwanga msichana wa huko. But alikuwa mkubwa. So unaona venye ameturn, mimi nilishtukia niko huku kwa mabega, huku kwingine ni snake.
Hai. Ehe.
Sasa akili yangu ndo ilinikujia, hii sasa ndio tunaitanga mermaid ama ni nini?
Hata mami, haya, hata huwezi elewa.
Ama mermaid ni ile ni fish ama ni nini?
Lakini ni mpaka kwa mabega yenyewe utaona.
Like aliturn vile alikuwa ananiongelesha. Unaona? So unaona ni snake lakini mnaongea na yeye. Unaona? Juu vile aliturn aliniulizanga, are you okay? Uko sawa? Unaweza taka kukua kama mimi? Nikamwambia niko sawa, with the time nitajua kama nitapenda kukua kama wewe. Unaona? We, lakini acha nikwambie sio rahisi. Sio rahisi, unaona mtu ana change. Hiyo kitu.
Na uko na yeye hapo.
Si ndio? Acha nikwambie hiyo kitu ni kama nilijua walikuwa wameongea kama familia juu kutoka kwake vitu zilikuwa tu like ziko sawa. But unaona kutoka kwa hiyo room vitu zikaanza kukua like vitu sio normal. Nikaanza kusikia tule tu masauti twa umbali kama twa kishetani, unaona? But ni mi nika assume nikasema si tuko marafiki, hakuna chenye wanaweza nifanyia, si ndio? Nikaenda kwa nini? Kwa room ya mzee kummasaji. Mzee acha ni massage. Acha ni massage. Huyo mzee hakuwa ananiongelesha vitu mingi, alikuwa tu ananiita tu like mi walikuwa ananiita Nuru. Like Nuru hapa hapa hivi ananionyesha like venye anataka. Huyo na yeye hata hakujibakishia kichwa ati anipe hope. Aliturn panya brown.
Ha. Huku ni wapi ulikuwa jameni?
Acha nikwambie hiyo kitu ilini affect. But nilikuwa najikausha. Lakini huyu mzee wa huyu msichana, huyo ndo alifanyanga kichwa yangu ni kama depression ndo ikanishika. Alikuwa na hiyo panya ilikuwa inaingia kwa room yangu, hakuna kubisha, umefunga mlango, hakuna mwanya ya kuingia, unapata iliingia.
Utaacha umefunga na mwisho wa siku
Unafunga na umelock mlango. Unaona? Tena ni usiku. Unaona? So nakumbukanga kuna hii usiku after kutoka kumassage, nilienda sofa nikaenda kumassage ule mama. Unaona ule mama sasa mama yao. Mama yao ni kwenda kumassage na yeye alikuwa like yeye hakuturn. But vitu zilikuwanga zinafanyika kwa hiyo room yake ni more than kuturn. Unaona? After kumassage kwenda nakumbukanga vitu mostly vitu zili happen kwa hiyo choo yake nilikuwa naenda kuosha. Kwenda kuosha hiyo choo ni kama kuna zile masaundi kubwa kubwa like zile masauti unasikia zina like zile demonic sounds. Ile yani inakuingia kabisa ni kama mnapigana, wewe fanya hivi, hapana siwezi fanya. Si unajua lazima una nini?
Unaona, juu wewe unaomba na yeye anataka hivi, unaomba na yeye anataka hivi. Ile sauti ya mwisho iliniambianga, unaona hii kitanda nimelalia, ule mama juu alikuanga na shida, alikuanga anaishi kulala kwa hiyo kitanda. Iliniambianga, unaona hii kitanda nimelalia, na wewe utakuja kuilalia tena kwa hii nyumba yetu, hautarudi Kenya. Unaona? So mimi hiyo sasa, hiyo time hiyo hawezi, hakuna vita inakuanga ngumu. Life is spiritual.
Ni very spiritual.
Unaona? Hakuna nini inakuanga ngumu. Hey, I come to realize hata ili huku kwetu. Mchawi unajua ako pale. Si ndio? Na unamuelewa. Lakini huko achana huko. But kuna me, I think that was not meant for me. Juu kuna place, watu unapatanga wamepata places mzuri. Unaona?
Kuna mtu anaenda apate boss mzuri.
So kila mtu ako na nini yake. Kuna venye Mungu amepanga kila mtu life ya mtu. Unaona? So hii paka, wacha nikwambie sasa, ndo ilinipea nini kabisa. Hiyo paka, kuna hii time nilipatanga imeingia kwa rumu yangu usiku.
Panya.
Paka.
Paka.
Eh, ile paka ule mzee sasa mwenye aliturn akakuwa paka. Alikuanga ni yeye sasa anaturn anaingia kwa rumu yangu. Unaona? Hiyo paka, kuna hii usiku nimepata tumbo yangu imefura. Na unajua si ati ni kuota. Umefungua macho unapata tumbo yako iko hivi. Haujui imefanyiwa nini. Sasa mimi niliongea na hiyo paka nikafikiria ataniongelesha. Nikamuulizanga aje, si we are friends? Mbona tumbo yangu imefura hivi? Hiyo paka hata haikuniongelesha. Mimi nikaamua kusimama nikaweka nyimbo za kwetu, acha niombe, acha niombe, acha niombe. Mimi hata sikujua ni kama maji, kama sijui ni mira, kama ni nini.
Tumbo ikaisha.
Tumbo ikarudi normal. Unaona? Ile paka ikadisappear. Unaona? So hiyo kitu tukikaa like venye tulikuwa tu tunaendelea kukaa, hizo vitu zilini affect. Nilikuja kujua niko na depression. Kuna siku nilikaanga kwa hiyo room kutoka asubuhi. Yes, nimeamka vizuri asubuhi, but nilikaa chini nikifikiria kitu mpaka jioni, mpaka usiku walienda kazi wakarudi. Hapo sasa ndo nilijua depression imenianza sasa. Juu madam aliniuliza, mbona hujafanya kazi ya leo? Nikamuuliza kazi na ni saa hizi nimeamka. Akaniambia, hebu angalia simu ya kwako. Kuangalia time nikajua guy, yani nimelala, kwani ilikuwa nikufe leo ama ni nini? But venye tuliendelea kukaa, venye mambo ilikuwa like ananiambia kitu nafikiria sana. Ile nini ya ile room ya ule mama kwenda yani kuosha, kufanya vitu, ukipress kitu hapa, ukienda kutokea huko kwa mlango unaipata iko hapo kwa mlango. Sasa niambie vitu kama hizo zitakosa aje kukuaffect? Unachukua ile kitu unarudisha, unapata ingine iko hapo. Yani ni kama sijui.
Ni kama mchezo sasa ya paka na panya.
Unaona? Alafu zile masauti bado zinaendelea kukua tena kali. Vita inaendelea kukua kali. Unaona? Hey, nakumbukanga simu ya mwisho nilipigianga kwetu home. Nilipiganga nikawaambia, we, mi vitu zinaendelea, sioni nikirudi nikiwa hai. So in case nirudi, we, nyi mjue sitarudi nikiwa nini?
Hai.
But mambo sio poa. Nakumbukanga tu hiyo simu ya mwisho. So kukaa zile mambo tu zinaendelea zinaendelea zinaendelea. Venye niko na depression, sijui kama walini understand ama hawakuni understand.
Bado unawafanyia massage?
Eh. But unaona ile time nilipatanga tumbo yangu tena imefura. Hapo ndio kichwa iliharibikia. Unaona? So nilikuwa nakaa ni kama najibizana, nimeambiwa nifanye hii, nafanya hiyo kitu inakuwa mrefu. Unaona? Like tunaargue ama nikiambiwa kitu naifikiria mpaka jioni. Si kufanya, yani sifanyi kazi, naifikiria tena sana. Nikapata hiyo kitu yani najiongelesha like siku mzima. Unaona? Hiyo kitu ikanikula sana kabisa. So kuna hii time ile paka bado nakumbukanga hiyo time, hiyo usiku hiyo paka ilikuja kwa hiyo room. Tumbo yangu bado ilikuwa tu vile. Unaona? Hiyo kitu ni kama sasa ilikuanga ni kama tu mazoea. Unaona? So ile unaona venye ilinifanyikia, mimi hata sikukuwa huko sasa juu nilikuwa nishaona kifo yangu ilisha nini, ilishafika.
So madam alikuja akaniambia, "Wewe mbona ufanyi kazi?" Nikamwambia, "Hapana, sifanyi kazi, nirudisheni kwetu." Unaona? Nikamuongelesha vibaya. Kuna venye nilimuongeleshanga vibaya na kinini ya kwao. So akasema, "Hapana, siwezi kaa na mtu kama wewe," but walijua depression imenimaliza. Unaona? So kunirudisha, wakanirudisha kwa nini? Kwa ofisi. Sasa hiyo time ndo nikafanyiwa deportation, kurudishwa. Unaona zile hiyo safari yote ya kutolewa kwao kwenda kwa ofisi, hiyo kuzungushwa huko, zile masauti bado zilikuwa zinanikura. In fact waliniambia, "Unaona ukifika Kenya ukiwa hai utajua sisi sio Waarabu." Unaona?
Yeah.
He,
Wanakuthreaten sasa hadi.
We, hata nikuambie vitu za huko. Nakumbukanga pesa. Pesa juu walinipea pesa. Unasikianga pesa inatembea kwa mkono. Ilikuwa nashika hivi but nilikuwa nasikia zinatembea. But nilikuanga hiyo time nilikuwa na depression kabisa. So kurudishwa flight ya kwanza ilikuanga mzuri but masauti bado zilikuanga. Unaona? But nafurahia nimefanya nini? Narudishwa kwetu. Unaona? Acha nikwambie, si tukapanda ya kwanza tukashukia Dubai. Dubai sasa ndio vitu zilikujanga kukua sasa ni live.
O, ukienda unaenda na flight mbili.
Mbili. Si tukashuka Dubai sasa, tunangoja ya kwenda kukuja huku kwetu sasa. Kushuka tukaenda choo. Kulikuwanga na Kenyans wengine hapo bado. I think watu walikuwanga na depression sana huko. Juu ni kama nilikuwa narudi normal kidogo napata mwingine ni wazimu. So ni kama shida yetu ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inaendana hivi. But nakumbukanga kuna dem alirudishwa, alifikanga huko hakukuanga na mimba tukitoka huko. Akifika huko venye alikaa kidogo akapatikana ako na mimba. Unaona, akarudishwa. Kurudishwa hata kwa ofisi ya Kenya ya huko akitafutwa na mama yao hakuwahi patikana.
Alipotea hivyo.
Eh, alipotea. Like sijui kwenye aliendanga. Huyo mtu tuliishi kumtafuta. Like venye hao watu tulikuanga huko. Unaona? So hiyo kitu bado kuna hiyo unaweza enda upotelee tena ukose kupatikana. Unaona? Kuna hii time tumeenda choo. Kwenda choo mimi kujiangalia kwa kioo napata familia mzima ile iliniambia sitafika imeniangalia huko nyuma.
Kwa kioo. Like kila mtu ujiangalia hivi kwa kioo sasa
Si umeenda choo, si choo zinakuanga na vioo.
na vioo, yeah.
Si kutoka tu kwa choo kujiangalia tu hivi, napata familia mzima imeniangalia hivi. Hata nianze kuomba sasa na nguvu. Ile kichwa ukishaona hivyo kichwa inaruka. Tukaomba, Kenyans walikuwa huko hata walikuwa wananihurumia. Yaani ni kama tunashikana mkono tu unaomba, tu unaomba. Yaani tulikuwa tuna una nini, yani depression iko like una nini, uko unakuwa wazimu kidogo, sometimes uko sawa, kichwa iko sawa.
Uko sawa.
Unaona? Si ndege yetu ikafika, tukapanda. Unaona tukiwa kwa flight, najaribu kuongea haitoki, Haitoki.
Sauti haitoki.
Nasikia tu nimeshikanishwa na kiti ni kama spark. Kusonga sisongi. We, kuna Mkenya alikuanga hapo nini yangu kwa hiyo kiti ingine, nikamwambianga mi venye nasikia sioni nikifika. So nikamwambia kwetu ni wapi na ni wapi na naitwa aje. Unaona?
Just in case.
Eh, he, acha nikwambie venye nilikuwa nasikia ni kama nimeisha kunyongwa like hawa watu walikuwa wameniambia, by the way, ile sauti nitasikiza tu niifanyie, sitafika uhai. So ujue venye nasikia nimefinywa na vitu zimenifinyilia, kuna masauti zinaniita tena na majina zangu.
We.
Unaona? Zilikuwa tena tulikuwanga, nakumbukanga tulikuwa juu ya ocean. Unaona? Unasikia majina zako zimeitwa. Like nimeitwa, nimeitwa. Niko na ile like niangalie, hapana, niliambiwa nikiangalia nitafanya nini? Nitakufa. Unaona?
Kai.
So mi najikaza tu, najikaza tu. Nikamwambia huyo mzee, we in case nikufe kwetu ni huku na huku na naitwa hivi. Unaona? Kaniambia ni sawa, wewe usijali utafanya nini? Utapona. Tena kulikuwanga na kuna mama South Africa na huyo mzee alikuwa anafanya South Africa. Unaona? Kuna hizi vitu nilikuja kujua like na ni kweli life is spiritual. Huyo mama alikuwanga na beads amevalia.
Beads.
Like ni kama necklace, but ilikuwanga ya mabeads zingine funny funny. Unaona? Huyo mama aliniambia shika hizi vitu utasikia poa. Huyo mzee ndo aliniambia shika hizi vitu za huyu mama. Sasa sijui venye waliongea. Unaona huyu mzee alikuwa anafanya kazi South Africa. Unaona? Pia huyu mama alikuwa South Africa. Hiyo necklace alikuwa amevalianga ilikuwa ya mabeads, ni kama like sijui niseme aje, zilikuwanga funny funny. So huyu mama aliniambia, "I want you to believe, uguze hizi vitu. Unaona, utafika ukiwa sawa." Nikaguza hizo vitu. Nikarudi normal. Nikwambie ndio maana life is spiritual.
Kai.
Unaona? Hiyo ni necklace na nasikia niko sawa. Unaona? Haya, hiyo nikitoka huko siku kuanga nimekula. Wakaniuliza nataka nini, nikajaribu kupewa mandizi, kupewa nini, haifanyi. Unaona? So ile time nilisikia nimefinyika sana, huyu mzee ni kama aliogopa, huyu Mkenya akatoka. Unaona? So pia huyu South Africa amefanya nini? Ni kama ameogopa juu kama huyu ni wa kwetu na ameniogopa na huyu amenipatia necklace yake niguze, si pia ameniogopa. So si mimi niko tu hapa nimefinyika tu, like I think huyo mzee aliona nikikufa. Unaona? So nikaulizanga huyu uto tu ya hostess. Nikaulizanga tu, tuko tumebakisha how long tufike kwetu? Tufike airport? Akaniambia 1 hour 30 minutes. Nikajua mimi 1 hour 30 minutes hiyo siwezi fika. Nikaomba mimi nikang'ang'ana tu nikang'ang'ana, lakini nilikuwa najua si like ilikuwa like sioni nikifika. But nilikuwa naomba tu nifike, like nipate nione tu mtoto wangu ni hivyo. Unaona? So si tukafika, like tukaland, watu wametoka wote, na tena wale wasichana tulikuanga tunaomba na wao huko Kenyans, kila mtu amejishukia.
Wewe ndio umebaki.
Like, Mimi nimebaki najaribu kuamka, siamki.
Hauamki. Au.
Ni kama nimeshikanishwa na spark.
Na tule tu beads ulishika.
Unaona zile beads nilishika zilikuwa zinanisaidia. Lakini ule mama pia alitoka. Kwa hiyo flight nimebaki tu mmoja.
Mtu mmoja.
Hii maisha I think kila mtu anasoma na yake. Unaona? Kujaribu kuamka siwezi. Walikuja wanaume wangapi? Watatu.
Wawili, watatu.
Kutembea siwezi. So walinishika hivi nikaekelewa kwa wheelchair. Nikapelekwa hapo hosi. Kwenda kuongea na hao mama, nikamwambia venye kuko, waliniambia hizo vitu za huko wanazijua. Like hiyo ni kitu ya kubelieve. Unaona? So waliingia, sijui walifanya nini pia. Unaona? Wakatoka wakaniambia, si tunataka tukushike mkono uende ukojoe, tukusindikishe uende mpaka nje ya hapa. Unaona, utakuwa sawa. Mimi si nikashikwa. But nilikuwa nawaambia nataka niende munilalishe tu. Nilikuwa nimeomba Mungu in case wanisikie tu waende wanilalishe kwa kitanda tu hivyo. Hata usikae nikujie tu. Juu nishafika kwetu. So venye nilikuwa nawaambia hapana, mimi nataka mnilalishe kwa hiyo kitanda. Wakaniambia hapana, hakuna wewe sio mgonjwa na hakuna kitanda unalalia. Unaona? Oh, wakanishika wakanipeleka choo. Unaona kufika kwa choo. Ndio maana naaminingi life. Ni ukweli, ni spiritual. Walinishika nikatoa nguo wakiwa hapo nikakojoa. Kukojoa tu venye nilikojoa, nilirudi normal.
Kai. We?
Uniambia hao watu walikuwa wamenifanyia mavitu. Unaona? Nikaenda vizuri, nikabadilisha pesa, tuko pia na wao. Wakanishika mkono, wakanishindikisha na ile wheelchair imeshikwa huko, mimi natembea. Unaona? Nikafikishwa huko nje. Kufika si wakarudi, kufika nikachukua basi. Kufika kwa basi, nasikia msichana mwingine ni kama amekuwa wazimu hata kuniliko. Ni kama amekuwa wazimu kuniliko. Unaona? Anaanza kutuuliza aje, nyinyi mnasikia chenye nasikia? Hmm? Kwani ni mimi tu? Yaani, we? Hiyo Saudi si rahisi. Huko ukienda unaenda na maombi sijui na nini.
Walai.
We. Si nikafikiria yangu imeisha juu nasikia ya huyu. Na nikamchekelea kidogo yangu kumbe ilikuwa inanikujia.
Tena.
Ikakuja like ilikuwa inakuja, yani inakuja inakuja.
Sasa uko home?
Niko home wapi? Na ni ile basi ya kunini kutoka airport ikufikishe Nairobi.
Oh.
Ni ndio nipate stage, nichukue gari ya kwetu niende kwetu.
Uko tu kwa basi ya kukuja town.
We, unaona kwa hiyo basi hapo ndo radio ilikatikia tu tena.
Kushuka si uko sawa. Hata nikwambie, before nipate kuchukua nini ya kwenda Nissan ya kwenda kwetu, venye nilizunguka huko sijui, nilitupa manguo zangu, pesa nilikuwa nimebadilisha nilikuwa nayo, simu, passport, kila kitu nilikuwa nayo kwa mkono. Nilibaki I think na 3000.
Kai.
Juu nakumbukanga kuna zile vitu sikumbukangi. By the way, unaweza sema na nasema story yangu yote, but kuna zile najua sikumbuki. Depression ilinikula kabisa. Unaona? So nikaenda kwa nini ya kwetu, nikalipa. Shida kufika ya kwetu, venye nimefika kwetu, sina ile pesa.
Ile 3000.
Sina hiyo pesa, lakini nakumbukanga nikiekwa na kishukishwa na gari, nilifika mpaka kwetu. Unaona? Kufika kwetu venye waliona si uko sawa, kutoka hapo area yangu ikapotea kabisa. Unaona?
Yeah.
Sasa hiyo ni journey ya depression sasa. Unaona? Nikiwa kwetu, hey, depression siwezi hata sometimes hata nakaanga najihurumia ama najiogopa mwenyewe, sitakangi ku overthink vitu. Unaona? Nikiwa huko home kuna time iko like unavaa nguo, like unatoa nguo unasahau kuvaa. Nakwambia hiyo time mamangu alipata wakati mgumu juu hakuwa anaenda kazi, alikuwa ameshinda amenifungia kwa nyumba, naogopa nisifanye vituko. Like najiongelesha, najiongelesha, unapata neighbor wamekuja huko wameniangalia. We, haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi hata kidogo.
Umerudi kutoka Saudi ukiwa wazimu sasa.
Eh, ni ule wazimu wa ukweli. Kama ni hiyo depression, Mungu naomba nisiwahi pata ingine.
Wallahi.
Kai, hiyo ni ngumu. But after like kitu a month, sijuangi, but naulizanga nilifika lini na yani nilikaa how long. Nawaulizanga juu pia mi sikumbukangi. Na si ati ni kujifanya, sikumbukangi actually vitu zingine. So kuna hiyo time sasa nikakaa ni kama nimepona hiyo nini, hata kama ilikuwa inakuja inajirudia. So nikaongea na sister yangu, ikakuwa sasa tumeongea, like tuliongea kifamilia, we mchukue aende, juu nilikuwa like hapana, sitaki kukaa huku. Hawa watu wameniona mpaka nikiwa wazimu, nitakaa aje pia na wao hapa sasa hivi?
Hautaki.
Si ndio? Hiyo pia ni ngumu, na nilikuwa nimeenda kutafuta, tena nimerudi bila kitu. Huyu ni mtoto wako hapa. So tukaongea, baba yetu akatuambia haina shida, nyi ongeeni vizuri, mi nilishawabariki, nyi ongeeni tu. Sistangu akaniambia kuja uishi kwangu. But alikuwa like, wewe umepona ama nikuje kutoa nguo kwetu?
Wazimu. Utembee uchi huko.
Eh, ama nikuje uanze kutoa nguo. Hiyo time si unaona nimetupa simu, sina kila kitu, like ni kama naanza zero. Unaona?
Yeah.
Pia manguo sina. So nimeenda huko kwa sister yangu, naenda ni kama amenigawia manguo, alienda akanichukulia kasimu ka M-Kopa. Nako ndo nimeishi kusurvive nako. Unaona? After kunichukulia tukatafuta kazi. Kutafuta kazi, nikajaribu hizi kazi za bar. Nikaona haziwork. Hiyo kazi ukienda kuingia patane na bosi mzee, kulala na yeye ndo inafanya ni kama hiyo ndio ni kama Sijui ni CV ama ni kuapply ama ndio interview.
Akupee kazi. Interview.
Unaona? Kukaa hapo unafanya tena mahesabu. He, hiyo kazi ni ngumu. Anyway, haikuwork kwangu. Unaona? So kukaa kidogo, kufanya fanya kidogo, nikarudia ile nini yangu, nikaambia sister yangu, unakumbuka ile kitu nilikuwa nafanya? At least huku kwetu unajua watu unapatana na wao hata kama wanakufanyia vituko. Unaona? Acha nikwambie, nikachukua ile simu yangu nikadownload zile app zangu, nikaendelea na vitu zangu, but sikuzifanya for long. So unaona sasa venye ni like mambo ikakuja ikakuwa ngumu. Unaona? Hii app ni kama sijui ni Mungu pia anaambianga mtu achana na hizi vitu. Mwenyewe mwili unachoka. Nakumbukanga mtu wa mwisho kupatananga na yeye, tulipigania simu, tukapatana kawaida. Mzee wa wenyewe alitoa nguo wa mwisho, nakumbukanga. Alitoanga nguo Mimi nikamwambia hapana, sifanyi, wacha kwanza niende nikafikirie.
Kai.
Hapo ndio hiyo mambo iliisha kabisa, niliachia kabisa.
I think kitu ikifika mwisho imefika mwisho.
Unasikia like pia mwili imechoka, hautaki. Acha nikwambie kukaa like mashida zikaanza. Kwetu sijui kumekuwa na nini. Hiyo time kutoka kwa sister yangu nilihost yangu na demu mwingine. Unaona? After amenihost kukaa kidogo nikapata kanyumba kangu. Mashida zikapata tena home. Nikauza hizo vitu nikatuma pesa. Nikabaki kuwa bado nimehostiwa. Unaona? So kukaa kidogo ule dem naye mambo ikakuwa hivi. Yake pia ni kama imekuwa mbaya tena kabisa. Nikakumbuka kuna mama alikuwanga rafiki yangu huku Thika. Unaona sister yangu anaishi Murang'a. So nikapatana na huyu mama, nikafikiria huyu mama atanisaidia pia. Unaona venye nilimpigia, kaniambia usijali, kuja kwangu. Huyo mama alini host for sijui niseme 3 months, 4 months. Kitu 4 months. Nilikuwa inaenda 4 months. Hiyo 4 months kukaa kidogo ndo nikaenda sasa kwa Titus. Kwenda kwa Titus nikashare hiyo story yangu. Nakwambia hiyo story nikishare, akili yangu haikukua kabisa. Nilikuwa depressed.
Ulikuwa hauko sawa.
Nakumbuka kuna time nilikuwa nimejaribu kujiua mara mingi sana, hata sija mention. Ile time nilikuanga huko kwa kanyumba ka kwanza, nilijaribu kujiua.
Pale ulikuwa unauzanga melon.
Hiyo kitu by the way inanichekeshanga juu kama time yako haijafika ya kukufa huwezi kufa. Nilienda nikabuy sachets mbili za ile kitu ya kuua panya.
Rat rat.
Si nikakunywa. Kukunywa asubuhi kufika na filia, kwani sikufi?
Kwani hukukufa?
Kwani sikufi? Ama ni aje? Nasikia tu niko like nataka kukunywa maji, nataka nataka nataka. Nikakunywa maji, nikajua sasa we yangu ya kukufa nini. Unaona hii time nilikuwa kwa huyu mama. Hiyo time nilikuanga ndio niende kwa Titus, nilikuwa nafikiria ama nichukue kisu nilipatanga huko ya kwao iko sharp, ama nichukue hiyo kisu ya kwao nijidunga ndunge nikufe, tena niandike leta. Hapana, nikaona huyu mama atapata shida. Unaona, na amenisaidia. So hiyo time nikifika kwa Titus nilikuanga like nimefika mwisho. Uzuri time nilifika kwa Titus nikapeana story yangu, watu walinisaidia. Sikukuanga na nyumba. Nilipata nyumba. Like nilipata kuna mzee ako US. Naweza taka kumwambia asanti sana. Sita nini jina, but ubarikiwe sana. Alinilipia nyumba mwezi na deposit. After kunilipia hiyo tena nilibaiwa mattress na beddings. Nikabaiwa vitu za kupikia na gas. Unaona, at least saa hizi niko na nyumba hata kama sijalipa. Unaona, niko na nyumba like niko na mahali naweza ita After this nitaenda kwangu.
Home.
Unaona?
Yes.
So Titus barikiwa sana. Na pia watu wako the Titus family, Mungu awabariki sana.
Mungu alitumia Titus.
Kabisa. Mungu awabariki. Then hata niseme hii kitu nasikia inaniuma. Unaona after kupeana story, ule baba mtoto ni kama alionanga ile story yangu.
Ule mzee.
Kwa Titus. Kuna hii time nilikuanga na nilimbegingi. Mtoto wangu alikuanga mgonjwa. Alikuanga wangu anagonjekanga hizi manini za sijui ni allergy. Anatoka toka ngozi hivyo. Nikampigia simu kumwambia nitumie pesa at least anisaidie mtoto nini. Hiyo time nilikuwa nampigia na simu ya sister yangu juu yangu obvious haiwezi chukua. Unaona? Nikamwambia, aliniambia ningoje mpaka wa leo nagojanga hizo pesa. Uzuri Mungu alitusaidia mtoto alipona.
Kai.
Unaona? Sasa kitu imefanya nikupeleke huko mbali hivyo. Si, alipigianga sister yangu juzi simu, akamuuliza ule mchawi wenyu kwani bado hajakufa, hakuuliwa na depression? Unaona? No, hiyo kitu inaniumanga sana.
Juu sasa anakufuatilia nini bado?
Ananifuatilia nini? Tena nimekuwa mchawi ama acha nicheke juu nimeishi kulia. Acha leo nicheke.
Ni vizuri ucheke, acha nikwambie. Ufai hata ukae shinda zako. You know, tunapitia vitu ngumu sana and Hata kama mtu ako na stress, si ati ni mwenda wazimu. Like now, for example, nikikuangalia hivi Nyambu, mtu hawezi sema you have been through all that, because by the end of the day lazima ukuwe strong for your child. Lazima you smile because hata hizo kazi huwezi enda kutafuta ukiwa mwenda wazimu.
Hauwezi.
So when now after all this, after the story came out, hukupata job?
Okay, sikupata job, but at least siku hizi napata kazi za kufua. Nafanya kazi za kufua siku hizi. But naweza penda pia kama mtu ako na kazi anaweza nitia, but isikuwe kazi ya nyumba. Ile zile vitu nimepitia kwa kazi ya nyumba siwezi tamani tena kufanya kwa nyumba ya mtu.
Wow. Kazi za nyumba nayo imekuonyesha nini?
Hey, Imenionyesha kutoka Kenya ni huyo mzee.
Kutoka Kenya kwenda Saudi.
Kwenda Saudi, Hiyo ni ingine. I think that is not meant for me.
That is not meant for you.
It is not meant.
You are meant for greatness. Acha nikwambie.
But
Saa hii hata Mungu anakusaidia, maybe you become even your own boss, ukuwe na kazi yako because hii kuandikwa hii Ni ngumu.
yeah, I mean, guy, ni ngumu sana.
And
But shetani naye anakuanga mbaya. Kuna hii course nilikuwa nimeenda kusomea, nisoma for 2 months, pesa nayo ikakatika.
Course gani?
Ya CNA.
Hiyo inafanya?
Hii ni Certified Nursing Assistant.
Oh.
Unaona?
Yes.
Nilifanyanga for 2 months, pesa nayo ikanipotea kabisa.
Hiyo pia ukuwa expensive.
Sana. Juu ilikuwanga 59,000.
But maybe utaendelea, si kama ni kuendelea si the moment utadecide kurudi ni kupick from there, si ati utaanza fresh. Wow. So
Guy, tena hata nipate mtu anaweza tu nilipia. Guy, mi hata sijui.
Uingie tu mara moja.
Niingie tu nijue tu, unajua kosi ni mzuri, siwezi ishi kukua mama fua. Unaona? The more unakaa idle, the more zile mambo za street zinakuita. Unaona? Acha nikwambie, kuna time mama yangu alikanga hivi akaniambianga, sikia kulia lakini sitaki kulia.
Pole.
Kuna hii time mamangu alikanga akaniambia, unajua nakuangalianga hivi sionangi kama depression iliisha, lakini najua iliisha. Sitawahi kupea huyu mtoto mpaka ile siku utasimama.
Oh, mtoto anakaa na mama.
Mm.
Wow. At least let me tell you, at least anakuangalia. Let me tell you, kuna mzazi angekuachilia na wazimu yako na huo mtoto, imagine. But at least she cares na anakusupport. Hebu niambie saa hii Ungekuwa unang'ang'ana kulipa nyumba, kufanya nini, kufanya nini, na unajua mtoto
Mungu abariki huyo mama. Mimi kulingana na venye nakuanga na hiyo akili anaweza kaa kidogo nijiue, sijui kama naezana. Hata nafurahianga venye ako huko, hata kama namhurumianga naonanga mi sifai, but sometimes kuitwa mama.
Hata ni you deserve it. Huyo ni mtoto wako by the end of the day, and even if situation ni ngumu saa hii, imagine haiwezi kuwa hivyo from ati up to mwisho. Sometimes unaona tuseme for example uanguke kutoka hapa juu hadi chini, hakuna chini ingine utaenda zaidi ya hiyo chini. That is the farthest you can go. Sasa ukianguka chini, si ni kuamka sasa? Time yako ya kuamka ndio hii. Ndio hii iko hapa imefika, and I believe kwa the power of God, the power of people, the power of speaking out. Juu the moment una speak out, pia that is the first step ya kuheal, that is the first step pia ya ku overcome kitu umekuwa ukigo through. But I believe, but zile vitu za Saudi zimeacha kukuattack.
Yeah, hizo haziuko.
Okay. At least now we are somewhere. Hiyo kama
Hiyo time nilikuanga kwa Titus, nilikuanga na stress ingine kali, but venye nilisaidiwa iliisha. Kai, iliisha. Sahii sina hiyo mingi. Sina mingi. Sahii kitu inanisumbua mostly, unaona ni hiyo kazi.
Ni hiyo Kujisustain. Wow.
Like,
So ungependa kufanya nini? Like if someone hears his story, anaweza aka stand with you in what way? In terms of ni kazi, ni nini ungependa?
Mimi ile kitu unajua kusaidiwa huwezi eka sijui hii.
Mimi kama kuna mtu anaweza pata nini ya kunisaidia na hiyo kosi, niende tu nimalize hiyo kosi, nikuwe na kosi yangu, naweza furahia. In case kuna mtu atasikia hii story, maybe ako na kazi naweza fanya, pia naweza nita appreciate. Like hakuna kitu siwezi fanya. But hizo mambo za extras za hizo za ma street niliacha kabisa. Huko nilitoka, na pia kazi ya nyumba si ati ni mbaya, lakini mimi hainifai.
Si lazima kila saa ingine pia ukiomba Mungu unamwambia straight up, "Mungu nisaidie, lakini si ya nyumba." Saa ingine Mungu husikiza mtu, si ati tunachagua by the end of the day, but unaona in as much as umepitia through hiyo the hard time ya manyumba, wewe ndo unajua how that experience affected you. So the moment unasema you don't want it, then it is okay. Mungu atakufungulia milango na ile njia unaona inafaa. So mi kitu naweza kwambia ni ati there is a time for everything, and I believe perhaps your time has come ya kusmile again. Unajua, let me tell you, nikikuangalia hivi mtu haezi sema we ni mama fua. But pia lazima ukae vizuri. Kama ni nails, enda unatengeneza. If it's a good dress, unanunua. Sasa hata hawa watu unafulia, kwani unadhani wanaweza chukua mtu ameparara?
Kama kuna kitu naombanga Mungu kwa hii dunia, nikose hata kila kitu, nisiparare. Mungu asinipee kuparara.
Si ndio?
Nisikose kanguo, at least mafuta ya kupaka. Nisiende kama sina. Like najua maadui ni wengi sana.
Yeah. Hata rangi yako si ya kuparara, hiyo kuparara ishindwe huko. Ishindwe huko. So tukimalizia, I would love you to ebu one word for ladies wenye nowadays, kwanza hizo apps nowadays, hey, the streets are, people don't care anymore as long as pesa iko. You can give a word to ladies wenye wanafanya hizo kazi and also upeane namba yako ukimaliza.
Okay, mi naweza waambia, unaona hiyo pesa ya unapita shortcut kwa maisha, maisha hainanga shortcut. Tena hiyo pesa haiwezi kusaidia, pesa ya street haisaidii hata kidogo. You remember the money nilipeangwa, the 79,000? Nilikuwa nimeona kama maisha yangu itabadilika. Unaona? Lakini haikunisaidia. Unaona? Hiyo pesa unaenda unapata ya kirahisi rahisi, unatumika wewe, hiyo pesa haiwezi kusaidia hata kidogo. So mi naweza waambia wafikirie kitu ingine, wabadilike, na pia kama ni kujiongea pia wajiongee. Na kwa wenye pia wanatutenda, Mungu awabariki juu hao ndo wamefanya tupate hiyo nguvu ya kujiongea. Unaona, imetusinya, tumejitafuta, tukajiokota, ikafika mahali mpaka ya kujiongea. Pia kwa wenye wanatusaidia sisi, mimi kwangu siku moja nitarudisha mkono kwa watu. Unaona? So Mungu awabariki sana. Naweza acha nipeane namba yangu. Namba yangu itatoa Dibora, which is 0707 725 721.
Rudia.
0707 725 721.
Okay. Thank you so much kwa kunitafuta mimi mwenyewe, kwa kukuja hapa to encourage young ladies because mtu angepitia what you have been through angekuwa hapa. But you continue standing strong, and I believe God pia atakuonekania, atakubless because you are still standing strong. Ndio hata uende ule mtoto wako muishi na yeye. Hakuna mama anatakanga kukuwa separated na mtoto wake.
Kabisa.
So thank you so much for coming. Ubarikiwe na through this platform may God provide for you, may God give you a job. Ndio at least tukuje hapa siku ingine laughing more and smiling more because Mungu atakuwa ametenda.
Haki, amen.
Sawa sawa, shukran sana.
Karibu.
That is the story of Nyambu. It's been really a hard one for her. And thanks to my good friend Titus even for having her. And I believe through this, life even becomes better because God hears the cry of someone mwenye ako in need. And we are here to urge you, to plead with you, give her that job. Let's bring the smile into her face.
And ndio ifike point pia analeta mtoto wake Nairobi tena waishi na yeye. That has been her story. To the ladies out there, you heard this. It's a caution. Pia mnafaa kuwa more observant with this, and I believe vitu zitaenda sawa. So that has been her story. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most, being inspired by the Most High. Don't forget to subscribe, keep it Bear Talk, and see you in the next video.